Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, qala al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawra الترمذي رحمه الله تعالى: باب ما جاء في مشية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mlango ulokuja kuelezea namna alivyokuwa akitembea Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani mishya ala wazni fi'la yu'na biha alhay'a. Mishya bimaana fi'la na yuqsad biha alhay'a, namna alivyokuwa akitembea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابن لهيعة عبد الله بن لهيعة عن أبي يونس سليم عن أبي هريرة قال، أبو هريرة رضي الله عنه أسيمة: ولا رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم كأن الشمس تجري في وجهه. Sijaona chochote, wala raaitu shay'an, sijaona chochote, sio yoyote, chochote, sijaona chochote, ahsana min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kizuri kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sijaona chochote, yani shay'an, hajasema ma raaitu ahadan, sijaona yoyote, la, sijaona chochote ambacho ni kizuri kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaanna ash-shamsa tajri fi wajhihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kama ambaye jua lapita kwenye uso wake, alivyokuwa mzuri sallallahu alayhi wasallam. Na hapa almushabbah ablagh min almushabbah bihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mzuri kuliko jua, ni mzuri kuliko mwezi, ni mzuri kuliko kila kitu sallallahu alayhi wasallam. Kisha sema wama raaitu ahadan asra'a fi mishyatihi min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sijaona yoyote ambaye alikuwa ana mwendo wa haraka anapotembea kwake kama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sijaona mtu ambaye alikuwa akitembea yotembea haraka kama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaannama al-ardu tutwa lah, kambe hii ardhi yakunjiwa, kambe hii ardhi vile anavyoenda mbio, anavyofika mahali kwa haraka utafikiri hii ardhi imekunjwa, amekunjiwa haraka haraka kafika sallallahu alayhi wasallam. Na hapa ilikuwa hafanyi kwa jahd, yani ilikuwa hafanyi kwa kujikalifisha, ilikuwa ndio mwendo wake sallallahu alayhi wasallam. Asema bayanan, inna lanujhidu anfusana wa innahu laghayru muktarithin, ilikuwa sisi twajilazimisha kumfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, twapata tabu, yani akitembea ule mwendo wake sisi mpaka tufanye haraka ama tujogjogi tumfikie Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sisi twapata tabu kwenye kufanya hivyo. Wa innahu la ghairu muktarith, na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam hata hapati tabu, ndio mwendo wake wa kawaida, sio kwamba alikuwa yujilazimisha. Kwa hiyo mwendo wake wa kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mwendo wa haraka, na sio kwamba yujilazimisha zile step zake, ni kuonesha ile kuwa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo alikuwa akitembea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haraka haraka, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Qala hadathana Ali ibn Hujr wa ghayru wahid qalu hadathana Isa ibn Yunus an Umar ibn Abdullah mawla Ghufra المدني قال أخبرني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب قال كان علي إذا وصف النبي صلى الله عليه وسلم قال كان إذا مشى تقلع كأنما ينحط من صبب. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akitembea taqallaa, hunyanyua mguu wake kwa nguvu, yani si mwendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam Ilikuwa si mwendo wa mtu wa kujivutavuta, yani mwendo wa mtu aliyejiachia achia miguu yaiburuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinua mguu wake na nguvu, taqalla, yani akiinua yuenua kuonesha ameuenua na nguvu, na mwendo wa mtu ambaye si mvivu. Taqalla kaannama yanhattu min sababin, yani akitembea kama yuateremka kwenye mlima. Yani ukiteremka kwenye mlima huwezi kulegeza miguu, utaanguka, ni paka miguu ikazanishe. Sasa hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwendo wake wa kawaida, miguu yake akiikazanisha, akiinua mguu wake kwa nguvu kuonesha, na sio kwamba kwa nguvu kupiga ardhi, la, yani kunyanyua mguu, yani kuonesha yuatumia kuwa hatumii uvivu. Kuna watu wakitembea utajua tu, yani wasikia miatu ya kokotwa, wajua fulani huyo yuaja. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatembei mwendo huu, ilikuwa akinyanyua mguu wake kwa nguvu na akitembea kwa mwendo wa haraka, na tuliashiria nyuma faida za kutembea mwendo wa haraka ya okoa wakati. Na pia mtu mwenye kutembea haraka ama mtu ambaye yatembea kwa nguvu na haraka haraka, utamjua huyu ni mtu wa malengo, utamjua huyu ana malengo yuafuata. Ama mtu yuajivuta ni kambe hana kazi ya kufanya, ndio mtu anayejivuta. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembea kwa aina hii kwa haraka kama ambaye yuateremka kwenye mlima. Jitahidi umwige Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kila unachokijua. Kwenye kila unachokijua jitahidi kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni mutabaa mutakamila, yani mutabaa uliokamilika kwenye kila nyanja, paka kwenye kutembea alivyotembea, kama waweza mwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala hadathana Sufyan ibn Waki' qala hadathana abi Waki' ibn al-Jarrah an al-Mas'udi Mas'udi Abd al-Rahman ibn Abdullah an Uthman bin Muslim maqbul المكي، عثمان بن مسلم بن هرمز المكي، عن نافع بن جبير بن مطعم النوفلي عن علي بن أبي طالب قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا مشى تكفأ تكفؤا كأنما ينحط من صبب. Ni kama iliyotangulia, yani ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitembea hunyanyua miguu yake kwa nguvu na hutembea step za haraka, kaannama yanhatu min sababin, kama ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yuateremka kwenye mlima. Hii mlango utakuwa umekwisha. Kwa hiyo huo ndio mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitaje na huu mlango una hadithi moja peke yake. Qala rahmatullahi ta'ala alayhi, babu ma jaa fi taqannu'i rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mlango uliokuja kueleza qinaa. Yani qinaa ni kufinika kichwa na aktharul wajh. Qinaa yani kufinika kichwa na aktharul wajh. Almusannif rahmatullahi ta'ala alayhi hapa amekusudia qinaa, kufinika kichwa kwa ajili ya kuzuia na mafuta. Yani mtu sengine akipaka mafuta alafu mathalan yataka kuvaa kilemba, yuavaa kitu ile kile kilemba kisiathirike na yale mafuta. Hii ndo alqina aliyokusudia musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, lakini maana lughawi ni a'ammu min hadha. Maana lughawi ni a'ammu min hadha, ni kufinika kichwa na uso kiasi, ama wingi wa uso ukaufinika. Hii ndio maana ya qinaa. قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا الربيع بن صبيح عن يزيد بن أبان، يعني عن يزيد بن أبان. Hapa amefanya hii Aban ni ghairu munsarif, yani la yansarif, wa sahih annahu yansarif. An Yazid ibn Aban au an Yazid ibn Aban an Anas ibn Malik qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر القناع كأن ثوبه ثوب زيات, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alikuwa akikithirisha kupaka akivaa qinaa kwa wingi, kwa sababu alikuwa akijaza mafuta kwenye kichwa chake. Kisha akasema kaanna thawbahu thawbu zayatin, kambe nguo yake ni nguo ya mtu muuzaji mafuta ama mtengenezaji mafuta, maana ina maalama alama, lakini hadithi si sahihi, haikuwa nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo. Na hii lafdhi ni munkar, hii ni munkar. Hii hadithi aliyoleta hapa musannif rahmatullahi ta'ala alayhi si sahihi, kwa sababu kwenye isnadi yake kuna huu Ar-Rabi' ibn Sabih, Huu ni dhaif, na pia kuna Yazid ibn Aban pia ni dhaif, bal shanaa alayhi alulama kama anavyosema Shu'ba, la an azniya khairul ahabbu ilayya min an uhadditha an Yazid, wallahu almusta'an. Kwa hiyo hadithi aliyotaja musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, ameitaja hii hadithi peke yake kwenye huu mlango, na hii hadithi si sahihi. Kuna Rabi' ibn Sabih ni dhaif, Yazid ibn Aban ni dhaif, na kuna nakara kwenye matni kaanna thawbahu thawbu zayyat. Kwa hiyo ina dhaaf ama ina illa mara tatu hii hadithi, kwa hiyo haiswi. Lakini kuvaa qanaa zimekuja hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari zaidi ya milango mitatu, babu majaa fi au akhbari al-anbiya, ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam thum alipokuwa akiwakataza watu musipite kwenye hawa majumba walioangamizwa, isipokuwa mupite haraka haraka. Thumma taqanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birida, kisha Mtume akajifinika na ile nguo yake. Yani ukipita kwenye majumba ya watu wanaoangamizwa wafa upite haraka haraka, usifanye kuenda kufanya tua watu sehemu walioangamizwa kama Thamud, haifai, pita haraka haraka. Na pia hadithi nyingine kwenye Sahih Bukhari, hadithi ya Aisha asema bainama nahnu julusun fi baiti Abi Bakr fi nahri adh-dhahira, tulipokuwa tumeketi nyumba ya Abu Bakr, Aisha yani kwa babake, wakati jua kali sana. Qala qailu li Abi Bakr, akasema mwenye kusema kumwambia Abu Bakr, hadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutaqanni'an, huyu hapa Mtume sallam amevaa qinaa, yani alikuwa amejifunika kichwa chake na uso wake kiasi kwa ajili ya kujizuia na jua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa qanaa kwa ajili ya dharura za jua, kujifunika kutokana na jua. Na pia imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwenye maradhi ya mwisho yake sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amejifunika nguo kichwa na uso kidogo, kisha akainyanyua akasema, ala la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, laana za Allah ziwaendee Mayahudi na Manasara. Kwa nini? Wamefanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti, yani wameweka makaburi kwenye misikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalionya wakati uko maradhi yake ya mwisho, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kwa almuhim, al-Imam at-Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi ni muhaddith wala nastadriku alayhi, ni imam, lakini ameleta hii hadithi ambayo ni dhaif, na kuna hadithi ambazo ziko kwenye Sahih Bukhari, ingekuwa aula angezitaja. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.